Leo ni tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2021.
Today is 14th November 2021.
Kuna wakati niliwaambia hapa kanisa ya kwamba muda si mrefu Mungu amenipa kibali cha kutoka kwenda nje ya nchi.
There was a time I mentioned to you, church, that in no time God have given me the favor to visit other countries.
Na wale waliokuwepo kwenye maombi niliwaambia pia wiki iliyopita kwamba tunangojea tu Mungu akinisaidia nipate visa ya kutoka kwenda nje ya nchi.
And last week, to those that were in the church, I mentioned that I'm just waiting for the visa to be able to visit of the countries.
Na Jumatano nilipotoka hapa Mungu akanisaidia nikaondoka na usafiri wa usiku, ndege ya usiku. Nikaenda Dar es Salaam na siku ya Alhamisi nikapata visa na tayari nimekata tiketi ya kwenda nje ya nchi.
Hallelujah. And the last Wednesday, after the declaration service, I flew to Dar es Salaam and I got my visa and I already have my ticket ready to go.
Kwa hiyo nataka niwaambie Mungu akinisaidia kuanzia kesho jioni taanza safari ya kwenda Ujerumani.
So I want to tell you, by God willing, tomorrow evening I'll be flying to Germany.
Amina.
Amen.
Sasa nitakutajia pia namba za Ujerumani
So I will be mentioning the number of German numbers.
kwa yule bishop ambaye Amenikaribisha huko.
To the bishop that welcomed me there.
Lakini Mungu amefanya jambo la ajabu sana.
But God have done an amazing thing.
Miaka 2 iliyopita
2 years ago,
Mungu aliniambia, nitakuwekea kituo Ulaya kwa kufikia na kufanya huduma.
God told me, I'll make an association for you in Europe that you can go and do my work.
Kaniambia endelea kunisikiliza, nitakufanyia hicho kituo ambacho mataifa ya Ulaya yatakuwa yanakuja kwenye hicho kituo kwa ajili ya huduma yako.
Say, keep on listening to me because I'll make that station that I'll take you there and people gather to listen the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilishangaa kwa sababu mimi sijawahi kufika Ulaya,
I was surprised because I've never been in Europe,
ila nchi za Afrika nimezizunguka karibu nyingi.
But I've been in African nations, almost all of them.
Sasa mwaka jana pia akaniambia anza kujiandaa, maana nataka nikupeleke nchi za Ulaya.
So last year he started telling me, prepare yourself because I'm taking you to Europe.
Wakati najiandaa na kumwomba Mungu nikimsikiliza, Ulaya ni kubwa. Sasa Ulaya maeneo gani?
When I was praying and listening to God, asking him, Europe is big, which part of Europe are you taking me?
Nalikuwa najiuliza Mungu atafanyaje kituo hicho, kituo kitakuwa ya namna gani? Na mimi wakati sijafika na sina mwenyeji, itatengenezwaje kituo hicho?
And I was asking God, how will it be? How will you make that station for me? Because Europe is big, I don't know anybody there. How will it be?
Lakini Mungu akaniambia itakuwepo vuka Yordani Ulaya.
But God was telling me there will be a Vuka Jordan in Europe countries.
Kwa hiyo nikawa mpole tu
So I stayed humble
na sikujua nitafanyaje.
And I didn't know what to do.
Nikamwambia Mungu, fanya unalotaka kufanya.
I told God, do what you wish.
Sasa baada ya hapo Mungu alinikutanisha na mtumishi mmoja
So afterwards, God made me meet a certain servant
ambayo kupitia maombi yeye alikuwa katika hali ngumu sana, karibu ya kufa kwa ajili ya corona.
Through prayer, she was passing hardships. She was about to die with corona.
Na familia yake ilishajua huyu mtu anakufa na akatengwa chumba chake kabisa.
And her family saw that this lady gonna die and they gave her her own room.
Wakati ana Mungu akamwambia aangalie kwenye mtandao, akaona agano la mauti wakati ninafundisha.
And God talked to that woman and tell her, look on YouTube. And then she saw that the vow of death in YouTube and then she started watch it.
Kumbuka na yeye ni mtumishi wa Mungu mkubwa, ni bishop.
Remember, she's also a servant of God and she's a bishop.
Ana makanisa Ujerumani, Uingereza, Marekani, Swaziland na maeneo mengine ya Sweden.
He have church all over the Europe countries.
Kwa hiyo Mungu amempa neema kubwa,
So God have given her a grace.
Lakini alikuwa anakabiliwa na mauti.
But he was facing a death.
Wakati anaangalia hiyo
When he was watching that video,
agano la mauti lililofundisha miaka 2 iliyopita,
it's an a teach that I teach some years ago. It's a vow of death.
Ghafla nguvu ya Mungu ilishuka kitandani kwake,
Immediately the power of God came to her bed.
Ikajikuta yuko chini, Na kutoka hapo akasikia sauti ya Mungu ikimwambia, nimekuponya na mauti ya korona.
She found herself on the floor. From then she heard a voice tell her, I've healed you from corona.
Kutoka hapo huyo bishop amekuwa akinitangaza sana maeneo mengi ya Ulaya.
From that moment, that bishop have been mentioning me to different type of nation in Europe.
Hatimaye ni mtumishi mnyenyekevu sana.
He's a very humble servant.
Sasa Mungu amenipa kibali, Lakini sikujua saa hiyo mimi nimeshasahau.
Now God have given me the favor. I didn't know, but that moment I forgot.
Sasa Mungu akamsemesha jambo ambalo mimi aliniambia miaka 2 iliyopita na mwaka jana alikuwa ananikumbusha.
So God talked to her about something that He already told me last year.
Akamwambia nenda tenga eneo katika mji.
He told her, go and set apart a land in the middle of the city.
Wao na mume wake Wakapata eneo kubwa katikati ya mji, Wakalipa kwa gharama zao euro nyingi sana, Na Mungu akawaambia, kwa kuwa nataka nimlete mtumishi wangu Ulaya
Her and her husband. They got on a big land in the middle of the city. They paid with their own cost, a lot of euros. And God told them, because I want to bring my servant in Europe,
ambaye nimempitia yeye kwa sauti yake akakufungua wewe,
that I passed through him and you were delivered from corona.
Na wakapata eneo kubwa, Na eneo lile
And they got a big land. And that place,
wakaandika hapo juu, kwa sababu huduma yake inaitwa Revival Fire Ministry
they wrote on top, because his ministry is Revival Fire Ministry And is registered.
na imesajiliwa. Akamwambia hapo juu, hii ni huduma ambayo mtumishi wangu atakuwa ndio kituo chake Ulaya, andika Vuka Yordani Revival Fire Ministry.
He said you should write on top, because this is going to be Vuka Jordan. So you should add on top Vuka Jordan Revival Fire Ministry.
Haleluya.
Hallelujah.
Maneno haya napoongea najua wanaelewa kila mahali na yeye ananifuatilia.
When I'm saying this word, I know you understand, and he also following us on social media.
Kwa hiyo unaweza Ukaona hii karatasi na wengine ambao wako karibu hapa wanaweza wakaona kwa njia ya TV.
So you can see this sheet of paper, the people that are close and those that are far a bit, you can see from the TVs.
Hiyo huduma iko Ansbach, Ujerumani.
It's in Ansbach in German.
Kwa hiyo imeandikwa hapa Vuka Yordani Revival Fire Ministry,
So it's written Vuka Jordan Revival Fire Ministry, Botenstraba.
Butenstrabe. Anwani yao ni 2091522.
The address is 91522, Ansbach in German.
Ansbach, German. Telefoni yao ni plus 49
Their telephone is plus 49
1706
1706
02 00
02 00 98.
98. Na ingine ni plus 49
Another one is 9 49
15 21 67 98 71
15 21 67 98 71 3.
3. Haleluya.
Hallelujah.
Hii ni namba ambazo wakipiga wale wote wanaotufuatilia kutoka kanda ya Ulaya
These are the number that our viewers and from Europe
wangetamani kukutana na mimi huko kwenye kituo hicho,
that you wish to meet me with that station.
Mtakutana na bishop anaitwa Mili Nondofa.
You meet the one gonna receive the call is Millie Neondrafe.
Nondofa.
Nondofa.
Amen.
Thank you. Amen.
Kwa hiyo tafadhali naomba kwa anwani hiyo
So please, with that address,
mtawasiliana na Bishop Mili na atawaelekeza vizuri, maana eneo liko Ansbach, German.
Please contact Bishop Millie. She's in German.
Lakini kuanzia wiki inayoanza Jumanne nitafika, Mungu akisaidia, kwa siku 14 nitakuwa Ujerumani.
But I'll be there on next Tuesday. And I'll be there for 14 days. Glory To God.
Amina. Na naamini kanisa utakuwa na amani nyingi na kuniombea, na mimi nitakuombea hata tutakapoonana tena.
And I believe, church, you remain with peace and praying for me, and I'll be praying for you too.
Na Nimetangaza haya ili watu wanaotoka nje ya nchi na mikoani, ili siku hizo 14 mimi sitakuwepo.
I announce this for the people that are coming from other nations to know that I won't be here for 14 days.
Lakini Yesu atakuwepo hapa.
But Jesus will be here.
Kwa hiyo ili kusiwepo na manunguniko.
So there won't be complaints.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kanisa la Kristo, onyesha msingi wa kwamba tunamtegemea Mungu.
And please, the Church of Christ, show the heart of that we depend on God.
Usikose kuwepo kanisani.
Don't miss the service.
Haya, wana wa Mungu, yasiyowezekana yamewezekana. Leo tunavuka Yordani, German.
Hallelujah, people of God.
The impossible will be possible in the name of Jesus. Today, Vuka Jordan, we are crossing to German. Glory to God.
Mungu anafanya yasiyowezekana yakawezekana.
God made the impossible to be possible.
Kila mtu atajua Mungu ni wa namna gani.
Everybody, you're going to understand the kind of God, our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.